Ebana, wananchi ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wananchi ni mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wananchi ni mabingwa mara 30 kiujumla katika historia yao ambayo wamewahi kushiriki ligi kuu ya Tanzania, wakiwa wamechukua kombe hilo mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania. Afisa habari wa Simba Sports Club msimu wakati unaanza alikuwa akitamba sana ya kwamba msimu huu hawatakubali kuwa wanyonge mbele ya Africans, lakini baada ya wananchi kukabidhiwa sasa kwamba wao ndio mabingwa rasmi na wametangazwa, hakuna timu ambayo inaweza kufikisha alama ambazo hadi hivi sasa wananchi wanazo alama 71 kwenye nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ahmed Ally anasema baada ya Young Africans kutangazwa kwa mabingwa kwamba leo, jana ulikuwa ni usiku mgumu uliojaa maumivu na uchungu mkali, lakini hatuna budi kukubali kuwa huu ndio ushindani. Kitu muhimu wana Simba ni kutambua kuwa kwetu ligi haijaisha, tungali bado mioyo yetu inavuja damu kwa uchungu wa kukosa taji, lakini hatuna budi kusimama imara, tuipiganie Simba yetu imalize nafasi ya pili. Hii ndio nafasi pekee yenye thamani tuliyobakiwa nayo kwa sasa. Inawezekana usione uzito wa nafasi hiyo, lakini tukiikosa ndio utagundua tumepoteza kitu kikubwa kiasi gani. Let's go wana Simba. Kila vita ina hatua zake. Tumepoteza hatua ya kwanza, sasa tupambane tushinde hatua ya pili. Tukifanikiwa kushinda vita hatua ya pili, turudi kambini, tujipange kuwaza upya kwa msimu ujao wa 2024 2025, ambapo sasa tutakuwa tunao uwezo wa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League. Kama tukiipoteza nafasi ya pili, basi hatutakuwa tena na nafasi mwakani ya kushiriki huenda michuano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Azam FC wanawazidi Simba Sports Club kwa alama 3 na magoli 5. Je, unadhani Azam watakubali kuwa wanyonge mbele ya Simba kwenda kuchukua hiyo nafasi ya pili ambayo kwa sasa Simba wanaipigania kwa jasho na damu, lakini Azam wanaipigania kwa jasho na damu? Baada ya kombe kuchukuliwa na Young Africans, zimebakia vita za nafasi. Nani abaki ligi kuu Tanzania bara? Nani akaungana Young Africans kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika? Hiyo ndiyo kazi na mitihani ambayo ameiacha Young Africans. Watu watauana, watu watatoana damu, na ndivyo anavyosema afisa habari wa Simba Sports Club kuwahamasisha mashabiki wake kuungana kwa ajili ya kuisupport klabu yao ili kuweza kuvuna alama 3 muhimu kwenye michezo iliyosalia ili waweze kushika nafasi ya pili na kwenda kushiriki mwakani ligi ya mabingwa barani Afrika.